Nitafunua mbele yake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nitafunua mbele yake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Jumatano tarehe 12 Oktoba 2022, Baba Mtakatifu Francisko ametuma ujumbe kwa njia ya video kwa Shirikisho la Mabaraza ya maaskofu barani Asia kwamba walianzisha mkutano wa maaskofu mnamo 1970 na kwamba Mtakatifu Paulo wa Sita alipotembelea bara la Asia alikuta bara ni kubwa sana na sehemu kubwa walikuwa ni vijana, na Asia ilikuwa inatambulika kama nyumba ya tamaduni nyingi na dini nyingi. Maaskofu hao walikuwa wameanza kuelewa kwamba umati ulikuwa unaamka kutoka kwenye maangamizo hadi kwenye maisha yanayostahili mwanadamu. Hata vijana walikuwa wanaamka, walikuwa na mawazo na walikuwa wanajua, walikuwa na wasiwasi, wasio na subira na wasio na utulivu. Jamii mbalimbali za kiutamaduni zilikuwa zinaamka na kuwa jumuiya ya kweli ya watu. Hii ilikuwa kwa namna ya kwamba kanisa la Asia lilikuwa linaitwa kuwa kwa namna ya dhati kanisa la maskini, kanisa la vijana na kanisa la mazungumzo na wenzi wote wa madhehebu yote mengine. Kwa namna hiyo wamekutana sasa, na Papa anatamani kuwasindikiza katika kazi yao ya udugu na kubadilishana mawazo ambayo watatimiza. Ni muhimu kwamba mabaraza ya kikanda ya maaskofu hao kukutana mara kwa mara kwa namna ya kulifanya kanisa liundwe na liwe na nguvu katika mchakato wa safari na kujiuliza maswali msingi kama vile Roho Mtakatifu anasema nini kwa kanisa la Asia, na maswali hayo yajibiwe. Papa amewatia moyo ili kwamba walei wajibidishe katika ubatizo wao, shughuli zao za walei na ziendane na kila mmoja wa makanisa yao, kwa sababu kanisa la ulimwengu sio kanisa la sare. Hapana, ni la ulimwengu ambao kwa kuheshimu kila mtindo wa kanisa, Mungu awabariki na anasali kwa ajili yao na ameomba wao wasali kwa ajili yake.
Bwana ni mwema na ni mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia.
Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa.
E Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, kwani ni mwingi.
Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na